Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji wa Elikunda TV, nikukumbushe kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Katika taarifa kuu ambayo tumeziangazia ni kwamba Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo amepokea taarifa ya ukaguzi maalum kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG inayohusu matumizi ya fedha zilizotolewa Benki Kuu ya Tanzania yani BOT katika mwezi Januari hadi Machi mwaka 2021. Katika taarifa hiyo inayotokana na agizo alilotoa Rais Samia Machi 28 mwaka 2021 wakati akipokea taarifa ya CAG mwaka 2019-2020. Katika taarifa ya ukaguzi maalum, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Bwana Charles Kichere amesema katika ukaguzi uliofanyika imebainika kuwa fedha zilizotolewa BOT katika kipindi hicho zilifuata taratibu zote, isipokuwa baadhi ya malipo yalikuwa yanatoka hazina kuu kwenda katika taasisi mbalimbali za serikali yalibainika kuwa na mapungufu. Mapungufu hayo ni pamoja na baadhi ya taasisi kama vile wakala wa barabara nchini TANROADS na mamlaka za bandari Tanzania TPA kufanya malipo mara mbili kwa kazi moja au kuchelewa kutumia fedha zilizoidhinishwa kwa ajili ya malipo ya kazi husika. Vilevile CAG Kichere amesema yamejitokeza mapungufu ambapo baadhi ya makandarasi waliotoa huduma kucheleweshewa malipo yao, hali inayosababisha madeni ya mkandarasi au makandarasi kuwa makubwa kutokana na riba ambayo ni mzigo kwa serikali. Mapungufu mengine ni pamoja na kuwepo kwa miradi ambayo haikupangwa na hivyo kufanya malipo ya nje ya bajeti ya serikali kutumika. Hii ni Elikunda TV. Subscribe, kulike pamoja na kushare kuweza kupata taarifa zaidi kupitia Elikunda TV.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.